Ndani yako. Yesu akaenda mbali akasema, angalia Giresi, nasimama mlangoni kwako nabisha, ukifungua mlango naingia. Hata siku ya leo tamani roho wako tuko naongea asubuhi ya leo, angalia jirani yako na kuharibu, kataa hiyo roho ya kuingiza maneno. Moyo wako ndio mlango mkuu, achilia damu ya Yesu, yani Roho Mtakatifu akae ndani yako.
Amen.
Hajamaliza sentensi, umeshagundua hila yake ni nini? Na Mungu anasema kwamba hatomwacha. Hato?
Mwacha.
Nikatoa mfano, sijui niurudie. Wangapi nataka tuurudie kidogo? In short, nikasema hivi, tulia dogo.
Amina.
Najua Mungu akutie nguvu. Ngoja nikupe mfano, wewe unapigaga mifano. Ngoja nikutage mfano nguvu ya mlangoni. Wale wanaofanyaga biashara ya msukule hawaingiagi ndani. Wanataka kuchukua hawaingiagi wapi? Wenye milango ya vitasa oye. Simseme oye. Wakija hapo wenzako wanachungulia hivi kwenye lile tundu la nini? La funguo wanapiga chabo kule chochoroni kwako, kule chumbani, mlango si uko nje, wakipiga tu hivi sanga yule, ile dawa inaonyesha mpaka chumba ni kama sirikini inavuta hivi, au daburini, inaitwa nini ile ya kupigia madunguaji wale, daburini hiyo hiyo hiyo. Sasa akishaona huku ameshika pembe au chupa ya nini ya kubebea mtu, ina na madawa yake, alafu jini maiti yuko jirani hapa. Unaona hasa anachofanya, anachukua ile dawa kwenye lile tundu. Wacha kuandika, mimi naongea huku, wacha sikilia. Wewe kama wewe ndo mwanga leo umefumaniwa. Kama noma ndio tunamwaga leo sasa. Mkijenga wekeni vitasa. Wanakuja ile dawa. Utasikia kwenye lile tundu. Ile dawa inaenda chui mpaka kwa yule mtu. Ikishafika pale ile dawa inajaa mwili mzima chwa mpaka mwisho. Simelala na kidumu chako pembeni kwa sababu anakutaka wewe. Utasikia ile dawa ukishajaa wote, basi utasikia mtu anainuka. Anachomoka. Mtu wa wapi? Wa ndani. Sanga wa kule ndani. Anainuka chwa, anakuja, anapita kwenye tundu, anakutana na ile chupa. Jamaa wako hapa. Anakamatwa, anapunguzwa na dawa yao. Safari. Kwa unapoamka asubuhi umechoka. Hukufanya kazi lakini umeshatekwa. Daudi alikuwa mjanja. Bwana, nafsi yangu wameitegea mtego, wameichimbia shimo. Bwana akashughulika nayo. Hawezi kuitega ile nafsi ya watakatifu wa Bwana.